Your strength is made perfect when I am weak. All that I cling to, I lay at your feet. Your grace is sufficient for me. Let's sing it again. Your grace is sufficient.
God bless you. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi ambayo nimepata ya kuongea na wewe na wewe ambao unanisikiza na wewe ambao unanitazama. Nataka nichukue nafasi hii niweze kuongea na wewe, nikutie moyo na nikuinue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua ya kwamba wakati huu watu wanapitia wakati mgumu, watu wanapitia mambo mengi na mambo ya ajabu. Ukifuata na usikize watu vizuri, utapata ya kwamba watu wana uchungu mwingi ambao wanapitia katika mioyo yao. Wengine wamepigwa, nyumba zao zimepigwa, nyumba zao zimeonewa. Wengine visirani zimewafuata, visirani zinafuata nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni mzuri unapata mtu ambaye atakuongelesha, mtu ambaye ataongea na nafsi yako, mtu ambaye atakwambia nafsi yako inama. Praise the name of the living God.
Amen.
Hiyo na nafsi ambayo imeinama aiambie iinuke. Akuje kutabiria kwambia hata kama kunaonekana kana kwamba siku nzuri, hata kana kwamba kunaonekana kuna uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu aje siwe kama nabii katika maisha yako, akwambie hata kama kuna uchungu, akutie moyo, akwambie uchungu unakuja usiku, kilio kinakuja usiku, lakini kukipambazuka kunakuja mwangaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka leo bila kupoteza wakati nikuingize katika ujumbe wa siku ya leo, na ninajua maisha yako lazima yatabarikiwa na lazima maisha yako yatafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali ambayo unapitia hauko, sio mwisho.
Amen.
Praise be the name of the living God. Ni kona tu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ninajua ya kwamba umepitia vitu vingi, umepitia katika upanga, umepitia katika uchungu. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia ya kwamba watu ambao walipata uchungu, watu ambao walipitia uchungu wanakuja kupata neema. Leo nakuitishia neema katika jina la Yesu Kristo. Hata kana kwamba ulipigwa, hata kama ulionewa, unakuja kupata neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu ni kwa maana mtumishi wa Mungu alitumwa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Isaya mlango wa 40 na mstari wa kwanza na mstari wa pili. Hebu mchungaji tusomee hapo, tusikie vile ambavyo mtumishi wa Mungu alitumwa kule Yerusalemu, wakati ambapo kulikuwa na uchungu, wakati ambapo kulikuwa na kilio. Aha, umefika pale.
Isaia.
Isaia mlango wa 40 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Maandiko yanasema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu.
Aha. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wetu.
Semeni na moyo, semeni na moyo wa Yerusalemu, kuambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Semeni na moyo wa Yerusalemu, uambie kwa sauti kubwa. Aha. Vita vyake vimekwisha, uovu Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba nabii wa Mungu Isaya alitumwa mahali pale na sauti ya Mungu, akaambiwa ya kwamba aende aambie watu wa Yerusalemu, aende akawaambia ya kwamba watulize moyo. Leo nilikuja kuongea na mtu ambaye ananitazama siku ya leo, mtu ambaye anapitia uchungu, mtu ambaye anapitia kilio, nikuambie ya kwamba tuliza moyo.
Aha. Yes. Aha. Mm.
Hiyo uchungu ambao uko nayo, aliwaambia ya kwamba tulizeni mioyo, tulizeni mioyo, ni kwa maana vita vyenu vimefika mwisho.
Yes. Mm.
Hiyo vita umekuwa ukipigana muda mrefu, hiyo vita ya ndoa yako, hiyo vita ya nyumba yako, leo nilikuja nikuambia ya kwamba utulize moyo.
Yes. Mm. Mm.
Kwa nini?
Aha.
Vita vimefika mwisho. Mtu aseme haleluya.
Amen.
Hiyo uchungu umepitia, hiyo vita ya ndoa, hiyo vita ya biashara, vita na umasikini ambayo vimekuonea, ambazo zimekupiga, zimekufinyilia chini, leo nilitumwa mahali hapa na Jehova nikwambia ya kwamba utulize moyo, nikwambia ya kwamba upate amani, ni kwa maana vita vyako vimefika mwisho.
Hallelujah. Mm. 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 Yes. Mm. Aha.
Nipate watu wawili watakaosema haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo uchungu, hiyo machozi umelia, Jehova anakuja kukupanguza.
Amen. Mm.
Sema haleluya.
Aha.
Hiyo uchungu wa muda mrefu, my God and my Father, leo anashuka kukuondolea, leo anashuka kukupanguza.
Hallelujah. Mm. Aha. Mm. Mm-hmm.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa. Huu ni wakati ambapo Yerusalemu kulikuwa na kilio, kulikuwa na vita ambazo zilikuwa zinaendelea kule.
Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Na watu wa Yerusalemu wakawa wana huzuni, watu wa Yerusalemu wakawa mioyo yao haikuwa na amani, ikawa ya kwamba mioyo yao iko na uchungu.
Mm. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Anasema ya kwamba wakati alienda pale nabii wa Mungu Isaya akatuma waambie watulize moyo.
Aha.
Wewe ambaye unanitazama siku ya leo, mimi sijali unatazama ukiwa wapi, sijali ni uchungu wa aina gani Pitia, lakini leo nilikuja nikwambia ya kwamba ujitie moyo, ni kwa maana kile kinakukula, kile kinakupiga, leo Jehova anakifikisha mwisho.
Aha. Yes. Aha.
So now my